Karibu ndugu mpendwa katika N&M. Hichi ni kipindi maalum kabisa cha mahusiano na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kufahamu jambo ambalo lipo katika mahusiano, lakini pia pindi ambapo vijana wengi tunakwenda kuanzisha mahusiano ama kuyatafuta mahusiano, kuna hatua fulani fulani ambazo huwa tunaanza nazo, lakini hatua hizo, hatua ya kwanza kabisa ni kutafuta namba ya simu. Kwa sasa hivi teknolojia kidogo imebadilika, kwa hiyo tunaitumia vizuri sana teknolojia ya simu. Na hapa nitakuelekeza njia ama tunasema viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mwanamke pengine pindi ambapo umeenda kwake kuchukua namba ya simu, kama atakuwa ameweza kukubaliana na wewe ama ni na mazingira gani atakuwa anaonyesha tu ya kwamba pengine yeye na yeye pindi ambapo amekupa namba yake ya simu, basi kuna jambo labda analihitaji liweze kutokea kwa hapo baadaye ama siku za hapo usoni. Kipindi hewani ni N&M, ndoa na mahusiano. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, subscribe ili tuweze kufahamu mambo mengi zaidi. Kwa kuendelea ni kwamba pindi ambapo umeenda kwa mara ya kwanza ukakutana labda na mwanamke, unahitaji namba yake ya simu, ama pengine yeye akawa amekupatia namba yake ya simu, pengine ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, labda kuna issue fulani labda zilitokea mkawa mnafanya pamoja, ama inaweza ikawa ni jambo fulani, lakini akawa na hamasa kubwa sana pindi ambapo anakupa namba yake ya simu, basi utambue ya kwamba kuna kitu ambacho anaweza akawa na kihitaji kiweze kutokea kwa hapo mbeleni. Moja ya dalili kubwa ambazo utaanza kuziona ni kwamba pengine wakati anakupa hiyo namba anakuwa na furaha kubwa sana, tabasamu linakuwa ni kubwa sana katika midomo yake, lakini pia anakuwa ni mtu pengine muda mwingine anaweza akawa anaficha midomo yake kwa kuziba na mikono. Muda mwingine anaweza akawa ana blink sana macho, ama tunasema anakuwa anafumbafumba sana macho, yani anakuwa anaongea na wewe lakini macho anayachezesha sana. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba anakuwa amekusogelea kwa ukaribu pindi ambapo mnapeana namba. Sasa ukishaanza kuona dalili kama hizi, tambua ya kwamba pengine kuna jambo ambalo lipo hapo linakwenda kutokea hapo baadaye. Hapo wewe mwenyewe utakuwa ukiwa na nafasi ama tunasema na wakati mzuri wa kuendelea kumtext ama tunasema kumtafuta kwa njia ya SMS ama njia ya mawasiliano ya aina yote kwa kupitia hiyo namba ya simu ambayo anakuwa amekupa. Kwa hiyo utaangalia ni jinsi gani amekupa namba, utasoma body language yake, na hii body language itakudefine wewe ya kwamba huyu mtu anakuhitaji zaidi kimahusiano zaidi kuliko kile kitu ambacho pengine alikuwa anahitaji kwa muda fulani. Labda kuna issue labda alikuwa anahitaji umsaidie, lakini wakati anakupa hiyo namba pengine kuna vitu ukaanza kuviona labda viashiria kama hivi, basi utambue kwamba kuna jambo ambalo linaweza likaja kutokea kwa hapo mbeleni. Lakini pia kama utakuwa labda umehitaji namba yake ya simu ama labda umemwomba namba ya simu, pengine kuna issue ambayo mnataka muweze kuifanya kwa pamoja, lakini wakati anakupa namba ya simu labda kidogo akawa ametight sana lips zake, ama tunasema amekaza lips zake, yani hataki kukuonyesha kwamba kukutabasamia ama kuchekacheka, basi utambue ya kwamba pengine hana interest sana, ama tunasema hana hamasa ya kuweza kuhitaji mawasiliano na wewe, ama tunasema hana hamasa ya wewe kuweza kuchukua namba yake ya simu kwa sababu tayari hakuhitaji. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba anakaa umbali mkubwa sana pindi ambapo mnapeana namba, pengine anakaa umbali mrefu kiasi fulani, basi utambue tu ya kwamba hapo wakati unachukua hiyo namba, basi tambua kwamba unachukua namba lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Unakuta kuna umbali fulani ambao anakaa kuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinaendelea. Lakini pia muda mwingine ukiwa unaongea naye pindi ambapo unachukua namba, basi jinsi ambavyo anajibu maswali yako yanakuwa ni short and clear, yani anakujibu kwa majibu mafupi mafupi pindi ambapo unachukua namba yake ya simu. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapo hakuna jambo ambalo linaweza likatokea pindi ambapo umechukua hiyo namba ya simu. Kwa hiyo tambua ya kwamba hapo hata kama utamlazimisha aingie kwenye gia, lakini tambua kwamba akishaingia kwenye gia hiyo, lakini ataingia kwa mambo mengine binafsi, ama tunasema anaweza akaingia kwa nia na lengo tu la kuweza kukuchuna ama vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa usiweze kulazimisha sana pindi ambapo ataonyesha dalili za awali kama hizi, inatakiwa uweze kuwa makini pia. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa unaongea naye anaangalia sana pembeni, Hataki kuweza kuface we direct, anaangalia sana pembeni tu. Tambua ya kwamba hiyo namba ya simu hata kama umechukua, my friend, unaweza ukawa nayo tu, lakini isifanye kazi ambayo pengine umekusudia ama pengine ambayo unahitaji wewe kuweza kujiongeza hapa na pale. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa amesimama na wewe pindi ambapo anakupa hiyo namba ya simu, basi akawa yuko busy sometimes na simu yake, akawa busy sana huku anakutajia namba, lakini licha ya hivyo kama atakuwa hana simu yake mikononi, basi anaweza akawa pengine anajishikashika sana mikono au anagusagusa maeneo ya shingo ama maeneo ya uso, basi tambua tu ya kwamba hajapenda kuweza kukupa hiyo namba ya simu, bali amelazimika kwa sababu umemuomba pengine katika mazingira ambayo umemtight wewe mwenyewe. Kwa hiyo anakupa tu, lakini unakuta hajaridhika, yani hajawa na hamasa hiyo ya kukupatia namba ya simu. Akiwa na hamasa ni kwamba utaweza kuona kwamba hata yeye mwenyewe pia anakuwa akijibu vizuri sana maswali yako ambayo unakuwa unamuuliza, lakini pia anakuwa anaongea na wewe kwa stori nyingi sana huku mnabadilishana namba. Lakini pia wakati huo huo anaweza akawa anaonyesha kutabasamu, anahitaji pengine ukaribu wako, unakuta anasogea sogea kidogo, yani namna hiyo. Kwa hiyo hapo unakuwa unagundua tu ya kwamba hiyo namba uliyoichukua basi itakuja kuzaa matunda hapo baadaye, pengine ndo swala zima la mahusiano. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo asilimia kubwa kwa sasa vijana wengi huwa tunaanza nayo. Tunasema ni hatua ya awali kabisa. Kimsingi uwe na namba, ukishakuwa na namba basi mambo mengine unaweza kufanikisha. Lakini pia kutokana na teknolojia kutanuka sana, kumekuwa na urahisi pia wa kuweza kutafutana hata kwa njia ya mitandao ya kijamii mbalimbali, ambayo watu huwa wanakutana pindi ambapo picha inakuwa imepostiwa, basi mtu anaenda pale ana comment na nini, anakubali, mwisho wa siku anaingia DM. Ni mambo ambayo kwa sasa yapo, na hii ni kwa sababu simu zimerahisisha mambo. Ndio maana wanasema asilimia kubwa ya mtu ambaye pengine anakuwa na mahusiano, utaweza kuona ubize pia alionao katika simu yake. Anakuwa kidogo bize bize sana. Inaweza ikawa ni kuchati ama inaweza ikawa ni kufanya vitu fulani ambavyo vinahusiana na mahusiano yake. Hata kama ni vitu ambavyo atakuwa amehifadhi katika simu yake, basi asilimia kubwa kama huyu mtu yuko kwenye mahusiano, vitu hivyo vitaendana na mahusiano. Utakuta kama ni videos ama kama ni picha, basi asilimia kubwa zinakuwa na mambo ya mahusiano zaidi. Lakini kama mtu ambaye anakuwa yuko single, basi huwezi ukakuta ana hizi mambo kwenye simu yake. Asilimia kubwa hata kama zipo, basi zitakuwa ni kwa uchache mno, lakini pia atakuwa labda ameweka labda picha fulani kwa ajili tu ya kusave wallpaper ama kwa ajili ya kumkumbushia tu kitu fulani, lakini unakuta swala zima la kuweza kujaza vitu vingi sana vya mahusiano unakuta kwake ni nadra. Lakini ukikuta simu ya mwanamke au mwanaume ambayo inakuwa imejaa sana vitu vya mahusiano, pengine ni videos ambazo zinaongelea masuala mazima ya mahusiano, ama pengine ni picha ambazo zinaashiria mahusiano sana, basi utambue ya kwamba huyu mtu pengine ana mahusiano yake ambayo kidogo anajaribu kuyajenga. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo anakuwa akivipitia ama akiviangalia sana vinavyohusiana na mahusiano, kwa sababu anapata hamasa kubwa katika swala hilo la mahusiano. Kwa hiyo inatakiwa pia kuwa makini pindi ambapo unaona dalili kama hizo ama viashiria kama hivyo awali kabisa, ya kwamba umeshika simu ukakuta kuna mambo kama hayo, ama ukakuta yuko busy sana na simu, pengine unaongea naye yuko busy sana kuchat, au muda mwingine anapokea sana simu, basi utambue ya kwamba pengine kuna jambo linaendelea huko ama kuna kitu kiko huko. Kipindi ni N&M, ndoa na mahusiano. Hapa tuko kujenga mahusiano, lakini pia ni vizuri ukaweza kusubscribe, ukashare, ukalike, comment, ili tuweze kukutana katika vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea katika chaneli hii ya DMendTV. Nikutakie kila laheri, pia hongera kwa kuvuka mwaka 2022, mwaka ambao umekuwa ni mpya lakini pia ni mzuri sana, kwa sababu kuna mambo mengi na majukumu tofauti ya kimaisha ambayo yanakuwa yanaendelea. Ni jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia ni mwaka ambao pia inatakiwa uweze kuangalia nini ambacho utakifanya ili kuweza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Pengine hapo nyuma ulikuwa unaishi aina fulani ya mtindo wa maisha, Na tunategemea kila mwaka ambao unakuwa ni mpya, basi mtu anachukua nafasi yake mpya kuweza kujibadilisha, lakini pia kuangalia ni vitu gani vya msingi anaweza akavifanya kwa ajili ya kujijenga yeye binafsi, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafika kule ambako anapahitaji. Nikushukuru sana, nisiwe na maneno mengi, tuweze kukutana katika kipindi kingine inshallah.